Naitwa Filbert Alexander Sasi na miaka 47, ni graphic designer pamoja na mkulima wa mboga mboga. Ninaishi Boko. Baada ya shughuli zangu za kilimo, huwa napenda kujipumzisha kwa kuangalia TV, kucheza kidogo, kukimbia, pamoja na kukaa na majirani kuzungumza mambo mbalimbali. Upande kwa mwanamke ambaye nampenda, namhitaji, awe mnene wa wastani, mweupe, mwenye tabia ya uvumilivu, dini ni yoyote ile, sitegemei dini gani.
Wow.
Namna hiyo. Safi sana. Karibu.
Karibu sana.
Asante sana.
Wow.
Furahi kumuona. Habari.
Nimefurahi, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Naweza kumchukua?
Wewe unaweza kumchukua.
Ah, jamani.
Haya.
Haya.
Uende salama.
Usisahau.
Sio sawa.
Usaka tusahau kabisa.
Hapana.
Usisahau bwana.
Zawadi. Ah, baba. Nashukuru sana kwa kunichagua.
Asante sana. Na leo nataka nikupe ofa ya dina.
Nashukuru sana.
Nashukuru bwana. Leo nakupa dina angalau tukakae tuongee zaidi.
Nashukuru kweli. Kweli. Haya, asante.
Tujue maisha yetu tunayafanyaje.
Sawa sawa. Naona nakupa 100 kwa 100.
Sio 50.
Kwa sababu nimefurahi sana nilivyokuona, na mimi mwenyewe katika moyo wangu nilikuwa napenda nionane na mtu kama wewe. Nimekutana na Filbert. Kusema kweli ni kijana mzuri, mtaratibu, mpole na anaonekana ni mtu ambaye tunaweza tukaelewana au tukaelewana kutokana na jinsi tulivyoongea, mipango tuliyopanga ya maisha, jinsi ya kulea watoto wetu, jinsi ya kufanya biashara zetu. Naona karibu vimeelewana na kilimo, hata mimi napenda kilimo. Ina maana kama pia nitakuwa nimeongeza kitu kingine.
Hata mimi wakati nahadithiwa sifa zako nilikuwa natamani sana nikuone ulivyo, alafu niangalie yale waliosema ni kweli. Nimeona ni kweli.
Sasa wewe ulifurahiwa na nini mtu uwe naye ambaye anakuzidi?
Sasa vizuri sana hilo. Umri wake mimi kunzidi kidogo nimeupenda.